Inasemekana kwamba ametoka kwa msamaha wa rais. Hili jambo ni gumu sana kwa upande wangu brother, kwa sababu ameongea mambo mengi ya kipumbavu na mke wangu yote ameyasikia. Mimi kwenda kutoa ushahidi pale mahakamani sio kwamba nilifanya vibaya ama nilikuwa namchukia, hapana, bali mimi nilitenda haki, kwa sababu kama unavyojua pindi ile kesi angeshinda, basi kampuni ingefilisika, ingelazimika kumlipa pesa nyingi sana, ukijumlisha na pesa alizoiba, ina maana maisha ya watu wengi sana yangeharibika. Kwa mimi sikutaka kuwa binafsi kuangalia tu mimi na Daniel Mdimu ni marafiki, bali mimi nimeangalia maisha ya watu wengi yangeharibika ikiwa yeye ametenda dhambi, hana haki, ameiba pesa katika kampuni. Sasa leo hii anakuja anataka mimi kunihukumu kwamba asema kwamba niliyotenda yote nitalipa. Mimi na baya gani nilifanya?
Mimi najua hujakosea chochote Tasha, na ulisimama upande wa haki. Ila unajua ndugu yetu kidogo hayuko sawa. Sasa sijajua hili atalipokea vipi na atakuchukuliaje. Yaani kiufupi tunafanyaje? Umejipanga vipi?
Hii vita ni kubwa. Lakini kwa sababu mimi nilitenda haki na Mwenyezi Mungu anapenda yule mtu ambaye anapenda haki. Kwa hiyo hii vita tutashinda. Trust me bro.
Inshallah bro, nina imani kwenye hilo. Na kabla sijasahau Tasha, hivi yule mke wake na Daniel Mdimu anaitwa nani? Sharifa, hivi bado yupo kweli?
Kai, mimi Sharifa sihitaji kumsikia katika masikio yangu wala kumuona katika macho yangu. Namchukia kuliko kawaida yule mwanamke.
Mbona nichanganya bro? Kwani amekukosea nini?
Muonekano wake ni mstaarabu, ana hekima na busara zote. Hata mimi kwa mara ya kwanza niliamini yupo hivyo. Lakini vitu alivyonifanyia anaonyesha kasa hafai katika hii dunia.
Mr. Tasha.
Naam.
Kwa kweli kusema ukweli wangu wa Mungu kutoka moyoni. Yaani nimefurahi sana ushahidi wa kuja kutoa mahakamani kufanya bwana Daniel mume wangu mimi kufungwa. Kwa kweli nimeshukuru sana.
Sharifa, unajua mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Yaani maana umeniita hapa kuja kuniambia mambo yako ya kipumbavu, si ndio? Yaani mimi mwenyewe unajua sasa Daniel Mdimu ni rafiki yangu wa karibu sana. Hata pale ushahidi nimeenda kutoa mahakamani, ikiwa moyo wangu unaniuma, nimefanya vile kwa sababu ya haki tu. Nimeangalia kwamba Daniel Mdimu anachokifanya sio haki, na ndio maana nimeamua kwenda kutoa ule ushahidi. Afu mimi kama rafiki yake imeniuma, wewe unafurahi wakati ni mkeo, ili iweje?
Nimefurahi kwa sababu unajua Daniel alikuwa ananipenda sana mimi mke wake. Lakini mimi mke wake, yani moyo wangu ulikuwa haupo kwake kabisa. Yaani nilikuwa simpendi, ila nilikuwa naishi tu nifanyeje ndo mume wangu, tushaozeshwa na wazazi wetu, basi nilikuwa ninaishi, lakini kutoka moyoni mwangu mimi Daniel sikuwahi kumpenda. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni sawa tu. Tena umenifurahisha kwa sababu sasa hivi nipo single na enjoy, nafanya chochote kile ninachokitaka.
Ina maana wewe Mdimu ulikuwa unampenda kwenye raha tu. Sasa hivi upo kwenye shida ndo unasema umpendi, si ndio?
Sio kama nilimpenda kwenye raha, tambua kwamba nilifosiwa kumpenda, lakini mimi nafsi yangu haikulizia. Sijui unanielewa shemeji hapo. Alafu kitu kingine, nimekaa nimefikiria, nimewaza, nimeona nataka kuanzisha mahusiano mapya. Unalionaje hili?
Hapo ni juu yako. Kama utaamua kuanzisha mahusiano mapya, it's okay. Kama utaamua kumsubiri Daniel Mdimu atakapomaliza kutumikia kifungo chake, pia ni sawa. Lakini mimi kwa ushauri wangu haraka haraka, ni bora ukamsubiria Daniel Mdimu. Kwa sababu huyu ni mumeo. Mmeshaishi wote kwa miaka mingi, tena kwa upendo na furaha. Leo hii uanzishe mahusiano mapya ili iweje?
Kwanza nishukuru kwa kusema kwamba umesema ni jambo zuri mimi kuanzisha mahusiano mapya. Hilo nimefurahi. Alafu pia kitu ambacho nilichokiona mimi au ninachokitaka mimi au ombi langu mimi kwako wewe Mr. Tasha, nataka kuanzisha mahusiano na wewe.
Sharifa, wewe unajielewa kweli? Wewe si shemeji yangu? Leo hii mimi nianzishe mahusiano na wewe. Je, Daniel Mdimu akitoka gerezani itakuwaje?
Lakini Mr. Tasha, naomba basi kwanza unisikilize. Unajua mume wangu mimi amefungwa jela miaka 6. Sasa kweli mimi nilikuwa kama mwanamke nakula nashiba miaka 6, siwezi kutoboa. Mr. Tasha, unajua ni mwanaume mzuri sana, mtanashati, unapendeza, una misimamo yako, hivyo basi unafaa kuwa na mtoto kama mimi. Sikia nikwambie Mr. Tasha,
Sharifa, hebu naomba nielewe. Mimi siwezi nikaanzisha mahusiano na wewe. Kwa sababu jambo la kwanza, wewe mimi ni shemeji yangu. Daniel Mdimu akitoka itakuwaje? Hata nifikiriaje mimi? Hata pale kazini yeye ndio mtu ambaye amenitafutia mimi kazi. Afu leo hii nimetoa ushahidi mahakamani, amefungwa. Arudi huku anikute mimi nipo na mkewe. Ataona zile ni njama zangu mimi, ili mradi niwe na mke wake. Wewe ni mke wa mtu na haujapewa talaka, na hata ukipewa talaka siwezi nikawa na wewe kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Naomba nielewe Sharifa.
kwa kukuthibitishia kwamba mimi nakupenda kwa dhati na ninakupenda kutoka moyoni mwangu na nina mapenzi ya dhati na wewe, nimeamua kutoka hapa kwenda mahakamani kudai talaka kwa mume wangu, kwa sababu siku ile nilikusikiza kwa makini sana. Ulisema kwamba mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu mimi ni mke wa mtu, tena bado sijapewa talaka. Hivyo basi nimeamua kuja na talaka hii hapa.
Hatima, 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 hatima.
Sharifa, mbona uko na mambo ya kipumbavu kiasi hiki? Wewe una akili timamu kweli katika kichwa chako? Au wewe una jini katika kichwa na anakuongoza kipuuzi puuzi? Yaani unafikia hatua ya kwenda kuomba talaka kwa mume wako ili tu uwe na mimi?
Mr. Tasha, acha kuniona mimi mjinga basi. Siku ile ulikuwa unasema huwezi kuwa na mimi kisa talaka. Leo hii nimetoka hapa mimi nimeenda mpaka mahakamani kudai talaka kwa ajili yako. Leo hii unakuja kuniambia mimi huwezi kuwa na mimi. Acha kuchezea hisia zangu Mr. Tasha.
Hilo sahau Sharifa. Mimi siwezi kuwa na wewe kamwe, kwa sababu yule Daniel Mdimu mimi kwenda pale mahakamani na kwenda kutoa ushahidi haikuwa na maana kwamba anamchukia, bali nilikuwa tu natenda haki. Alafu leo hii wewe unaenda unadai talaka, unakuja unasema kwamba unanipenda mimi, unahitaji kuwa na mimi. Usitake kutumia ile kitu kama vile fimbo ya kumchapia yule jamaa. Mimi kuwa na wewe sahau, na kama umeshaomba talaka basi nenda kamtafuta mwanaume mwingine, lakini sio mimi Mr. Tasha. Kuwa na wewe sahau.
Inaniumiza, inaniumiza moyo.
Pole sana bro kwa aliyokukuta. Unajua bado nashindwa kuamini. Kumbe yule mwanamke ni mshenzi kiasi hicho.
Ya, huwezi ukaamini, lakini hayo ndio yalotokea. Ni mshenzi kuliko kawaida yule. Hello? Rahma amejinyonga?
Wewe mshenzi wewe, nakuchukia maisha yangu yote. Wewe ndio umesababisha mpaka dadangu mimi ameondoka.
Tafadhali, tafadhali.
Sitaki kusikia lolote. Sasa utaniambia leo dadangu yuko wapi?
Ndugu yangu, tafadhali, hebu acha ugomvi bwana.
Tafadhali nini? Sitaki kusikia lolote. Wewe ndio umesababisha dadangu hayupo. Haya, dadangu yuko wapi? Dadangu yuko wapi nakuuliza?
Sasa basi usimkunje kama hivi, si vizuri, tupo msibani hapa.
Wewe, huu msiba ni wa kwangu mimi. Nyinyi hauwahusu. Sijui mnanielewa. Na huyu ambaye amekufa leo ni dada yangu mimi. Nyinyi inawahusu nini? Washenzi nini nyinyi? Nafanya lolote kwa mpumbavu. Hebu njoo huko.
Jamani familia yangu, kuna taarifa ambayo sio nzuri kidogo nimeipata.
Kumekucha Tasha. Kumekucha eh?
Mama, inapaswa mnashirikishe kila taarifa ambayo naipata, kwa sababu nyinyi ni familia yangu, lazima tushare kila kitu.
Haya, taarifa gani tena?
Unajua katika hii dunia mtu anapokutendea ubaya hupaswi kumlipa ubaya.
Ni kweli.
Hii taarifa sehemu ambako inatokea, ile familia kidogo haiko sawa na sisi, lakini nikiwa kama binadamu hii taarifa imenihuzunisha sana. Ni kwamba dada yake na Chiko anaitwa Rahma. Of course Zatiti anafahamu vizuri. Nimepokea taarifa kuwa amefariki.
Mbona kama sijakuelewa? Rahma? Rahma gani?
Ni huyu Rahma dada yake na Chiko. Nimepokea taarifa kuwa amejinyonga leo.
Kwani mama umesikia ninachokisikia mimi?
Ni msiba.
Yaani Rahma amefariki? Hapana. Hapana mama. Haiwezekani. Kwa nini yeye?
Zatiti.
Kwa nini yeye mama? Kwa nini?
Zatiti.
Wena mimi ndo sababu ya haya yote.
Hapana. Zatiti, ni mipango ya Mungu.
Mama, wewe huwezi kunielewa. Nilikuwa naye juzi tu. Juzi tu nilikuwa naye mimi Rahma, juzi mama, juzi.
Ni mipango ya Mungu mwanangu, ni mipango ya Mungu, haijalishi.
Hapana. Yaani mimi nilikuwa ni mpumbavu kabisa. Sikuweza hata kumwelewa.
Unamaanisha nini?
Alikuwa akiniambia kwamba mimi Zatiti ndo mtu wa mwisho kuonana naye mama.
Dadangu yuko wapi? Dadangu yuko wapi nakuuliza? Maana wewe ndio umesababisha dadangu mimi sipo naye leo. Maujinga yako ya kutaka kuoa wake wawili wawili. Kwa nini lakini Chisa?
Lakini shemeji Chiko, hata mimi sielewi Rahma kafanya hivi kwa nini? Eh? Kwa sababu tulikuwa tushapanga kila kitu. Sasa nashangaa kaja kunibadilika hivi.
Mimi nilishakataza upumbavu. Nilishamkataza yeye na nilimwambia kuambia kabisa ukome. Sijui unanielewa. Lakini ona sasa. Ona sasa leo sina dadangu mimi. Dadangu sina. Nimempoteza dada kwa sababu yako wewe.
Inauma eh? Unakumbuka mara mwisho nilikuja nikakufuata kukwambia msiba mama yake Kendi, ulinijibuje? Ulinijibu hivi: nilitaka afe nani? Leo amekufa dada yako Chiko. Eh? Ili liwe fundisho kwako, na wewe utubu, ufanye toba, uache mambo yako yote mabaya. Pole sana Chiko.
Hivyo mwanamke, unatoa wapi ujasiri wa kuniambia maneno ya kishenzi kama haya? Eh?
Wewe na wewe nitakupeleka huko huko ambako ameenda dadangu.
Jamani tafadhali, tafadhali. Hebu mwache kaka.
Wewe
Mwache tafadhali bwana. Usifanye kama hivyo ndugu yangu. Eh? Tuko msibani ndugu yangu, watu wamejaa kibao. Unamkaba mtoto watu kama hivi. Makelele kibao ndugu yangu. Hii mbona iko sawa shehe wangu? Eh? Uislamu hauruhusu vitu kama hivi. Huu ni msiba shekhe wangu. Muda huu sisi nyuso zetu, nyoyo zetu zikae na imani. Eh? Ziwe na huzuni, tuombe dua ndugu yetu atange mbele za haki huyu. Eh? Ili Mungu amsamehe dhambi zake. Kwa nini tunafanya hivi jamani? Uislamu hauko hivi. Pole binti, pole sana. Uislamu hauko hivi ndugu zangu. Msifanye mambo kama haya bwana. Hii ni aibu hii.
Ustazi, kama unahitaji mimi niendelee kutulia hapa, basi hakikisha huyu mpuuzi anatoka. Na kama ataendelea kuwepo hapa nitakichafua muda si mrefu.
Basi tafadhali. Binti, naomba uende tafadhali.
Chiko, mimi naondoka, lakini ukumbuke maneno yangu, badilika.
Ondoka bwana.
Basi.
Mimi namchukia sana huyo mpumbavu pamoja na huyu, kwa sababu haya yote yanayoendelea hawa ndio wamesababisha, na nitaendelea kuwachukia milele. Niwaambie tu hili mkae nalo akilini mwenu kwamba nitaendelea kuwachukia milele na milele.
Kumbe alikuwa ananianga wifi yangu na sikulijua hilo. Kwa nini?
Zatiti, hebu nisikilize kwanza.
Kwa nini? Kwa nini sasa? Kwa nini?
Mke wangu basi, hebu subiri kwanza.
Zatiti, nisikilize mwanangu. Nadhani unajifahamu hali ulionayo. Hupaswi kuwa katika mazingira hayo ya stress, umenielewa? Lakini lingine, wewe sio sababu ya kifo cha binadamu yote hapa duniani. Kila kifo kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Tambua hilo mkwe wangu, sawa? Hebu nyamaza.
Usilie mke wangu, hapana, usijilaumu. Hii ni mipango ya Mungu mwenyewe ndio aliamua iwe hivi, lakini usijilaumu mke wangu tafadhali.
Naomba unyamaze. Naomba unyamaze.
Dili na mimi mama tumalize.
Alafu Tasha, hivi hizi taarifa ulikuwa na sababu gani kuja kuzieleza mbele ya Zatiti? Hali ya kuwa unajua mke wako sasa hivi ana hali gani? Ni hatari.
Sasa mama, unajua hii dunia haina siri, sawa? Yaani hata kama ningesema hizi taarifa mimi nizifiche, lazima tu Zatiti zingemfikia. Kuna watu wengi wanaofahamu kuwa Zatiti na Rahma walishawahi kuwa mtu na wifi yake. Kwa hiyo hizi taarifa Zatiti angezipata tu. Na unaweza kukuta hawa watu wangemfikishia taarifa hizi kwa uzito na ubaya zaidi kuliko hata nilivyozifikisha mimi.
Pole mamangu. Pole sana mama.
Usijali, kila jambo lina makusudi yake. Pole mke wangu.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza. Kidomo machoni mwao, dosili nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.